Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nimebahatika kukutana na ndugu yangu Ramadhan Kuria, dai maruf, ambaye leo nipo katika channel yake Straight Path, na alhamdulillah ni kijana mwenye juhudi kubwa, na mimi nafurahi kuwa nimeweza kupata nafasi nizungumze mawili matatu yatakaonasibiana na kipindi hiki ambako twapita, kipindi cha siasa, kipindi cha watu kupiga kura, kipindi cha uchaguzi mkuu wa nchi ya Kenya. Ningeomba tu kuambia maduati kwa ujumla, kila dai siku zote anatakiwa awe na hamu kwenye kulingania kwake, kuangalia ile misimo. Sasa hivi sisi tuko katika mwezi wa Muharram, kuna mengi ambayo watu wanatakiwa kuelezwa kuhusu Muharram na yale yaliyotokea. Ikiwa ni mzungumzaji wa kisiasa, basi ipo siasa iliyotokea ndani ya mwezi wa Muharram mpaka kuuawa Hussein, Fatima binti Rasulillah sallallahu alaihi wasallam, na sababu ni hayo hayo mambo ya uongozi Ali rahmatullah na wengine wote. Kwa hiyo hayo ni masala ambayo yataka kufafanuliwa, yaelezwe kwa njia iliyokuwa sawa, kwa sababu kuna wengi wanaoeleza propaganda ya kujaza chuki baina ya asahaba na hatimaye na sisi tuna mirengo kama hiyo ya kutofautiana. Vile vile kuna masala ya ibada muhimu ambazo twahimizwa tuzifanye katika mwezi huu mtukufu wa Muharram, na kwa nini umeitwa mwezi wa Muharram. Na vile vile mwezi huu umepambana na uchaguzi mkuu wa nchi ya Kenya, ambayo vile vile twahitaji sisi kuchukua nafasi duat kulingania watu katika amani, kwa sababu dini yetu ya Kiislamu imejengwa juu ya amani. Amani ndiyo maisha. Maisha yasiyokuwa na amani hayawezi kuitwa ni maisha. Kwa hivyo ikiwa sisi duati hatutakuwa mstari wa mbele kuwaita watu, kuwalingania watu, kuntum khaira ummatin ukhrijat linnas ta'muruna bil ma'ruf wa tanhauna 'anil munkar wa tu'minuna billah, ikiwa hatutasimama imara kuwalingania watu ili washikamane na amani, nchi yetu ibaki salama, na kuwatahadharisha watu wasivuruge nchi yao kwa kufanya mambo ambayo yatasababisha kuondoka kwa amani hii ambayo ni neema ya Allah subhanahu wa ta'ala, itakuwa sisi hatujatekeleza jukumu letu. Kwa hiyo ni nasaha yangu kwanza na maduati kwa ujumla, na kila ambaye ni Mkenya sasa hivi aeke basmatu khair, yani awe na mchango wake katika kulingania watu amani, ili tuweze kudumu na amani kama hii na neema kama hii. Mwenyezi Mungu atujalie kila la khairi. Barakallahu fikum. Ni Yusuf Abdo. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Basi mimi naitwa Festus Kiseu, ni Dean wa Mombasa Memorial Cathedral ambayo ni ACK Church. Nashukuru Mungu kwa nafasi hii kuongea na wananchi wapendwa wa Kenya, hasa wakati huu ambao tunajitayarisha kwa uchaguzi wetu wiki ijayo tarehe 9. Tunashukuru Mungu kwa sababu ya kutuweka kitu kimoja nchi ya Kenya. Jambo ambalo naliomba sana ni kwamba tujaribu tuwe kitu kimoja, kwa sababu sisi ni watu wa moja, dini zote pamoja na wananchi wote wa makabila mbalimbali. Ningeomba tuwe kitu kimoja, tuchague viongozi wetu, tusiwe na misingi ya kikabila, tusiwe na misingi ya kidini, lakini tuangalie yule ambaye ana maoni mazuri ya kuendelea kuwatumikia wananchi wa Kenya vyema. Basi tuangalie viongozi ambao wana moyo wa nchi hii katika roho zao, wana maslahi ya nchi hii, ili tukichagua viongozi kama huo pasipo na misingi ya kikabila, pasipo na misingi ya kidini, basi Mungu atusaidie tunapoenda katika debe. Tafadhali wa Kenya, wiki hii ijayo tuende na nia hiyo ya kuchagua viongozi ambao wataangalia nchi hii. Mungu awasaidie sana na Mungu atubariki sote tunapofanya shughuli hiyo. Asanteni sana.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala rasulillah. Ndugu zangu wa Kenya, niko hapa kwa ajili ya kuzungumza na kila mmoja ambaye anatazama video hii, akiwa ni Muislamu, Mkristo, Budha, Baniani na hata wasiokuwa na dini. Kwanza ni kuhusiana na uchaguzi ambao upo mbele yetu. Tukumbuke kwamba uchaguzi utakuja na kupita ama na kuisha, lakini baada ya hapo, baada ya uchaguzi, bado sisi tutabaki kuwa ni Wakenya na tutahitaji nchi yetu, kwa sababu sisi hapa ndipo tumezaliwa, na wale ambao wamezaliwa kwingine wakaja hapa, jua wanaishi hapa kwa sababu pana amani. Nchi yetu ina amani, ni nchi nzuri na ni nchi ambayo watu wengi wanatamani wangekuwa wanaishi hapa Kenya. Kwa hivyo sisi kama Wakenya tuilinde nchi yetu, tupige kura kwa amani, tuonyeshe upendo, na hata kama yule usiyempenda ni jirani yako, basi jua kwamba bado kuna kitu mnahitajiana nyinyi wenyewe kwa wenyewe kama majirani.
Kumbuka kama ni kwenye matatu, tunapanda matatu bila kuangalia udini, kabila, chama na kadhalika, kwa sababu sisi sote ni wamoja, na hii Kenya tuseme ni familia moja. Kwa hivyo hii familia yetu tusikubali kuivuruga kwa ajili ya siku moja ya kura au baada ya kura watu wakawa na uhasama. Hapana, viongozi wetu wengi wamekuwa wakihubiri amani na wamekuwa wakihimiza watu kuishi kwa pamoja. Tujue kwamba hata tukichukiana basi itakuwa ni vigumu sisi kuendelea, na amani ni uti wa mgongo katika maendeleo yote ya nchi. Kwa hivyo nchi yetu ili iweze kuendelea ni lazima sisi kwa sisi tuweze kuishi kwa amani na kupendana. Mapadri, mapasta na mashehe na watu wote wanaoongoza watu wa dini mbalimbali, mjaribu kuhimiza watu kuishi kwa amani, hata kama tunatofautiana kiimani, kikabila, kilugha na rangi na kadhalika, basi tujue kwamba sisi sote tunahitajiana. Kama ni hospitali zetu, hatuangalii kabila gani, hatuangalii dini gani anayekwenda kutibiwa pale. Katika mashule yetu tunaangalia sisi sote ni Wakenya, watoto wetu wanasoma pamoja. Kama ukiangalia kwenye maofisi mengi watu wanafanya, watu wa makabila mbalimbali, dini mbalimbali, na wanaishi vizuri tu. Kwa hivyo wakati huu inatakiwa tujenge ama tutengeneze marafiki zaidi kuliko maadui. Na mimi natakia kila la kheri, na tushikamane, tupendane, tuheshimiane. Huo ndio wito wangu na ndio wito wa timu nzima ya Straight Path Dawah ama Straight Path Association. Sisi kazi yetu ni kuwaelekeza watu katika njia sawa, na ikifika ni wakati kama huu ni kuhubiri amani na kuwaleta watu pamoja ili tuweze kuendelea vizuri na maisha yetu. Kwa hivyo tulinde mali zetu, linda mali ya jirani yako, linda mali ya ndugu yako, be your brother's keeper. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Hey, msile ama mle?
Eh,
Imesema mle ama msile.
tusile
Kwa hivyo kuanzia leo sio unakula nini?
nyama ya nguruwe kusema ukweli.
Huko hakuna kuzuiwa kila mwenye unataka, bora siku ikawa leo unaenda huko kwa church. Kwa hivyo huko hakuna ati kuzuiwa ati usitumie bangi, usitumie fegi, usitumie pombe. Hiyo ni kwambie kweli. Si ni kweli ama ni uongo?
Okay, nitaenda kucheck tu.
Na ukikosa
Nitaangalia tu kwanza.
na kuchallenge uje msikitini, sawa? Ili tusherekee nini?
Siwezi ati badilika tu
Sitaki ubadilike, ila nasema kwenye sherehe uje. Kama ukikosa Christmas kwenye Bible na umepata sikukuu gani hapa
hiyo ya Hindi.
ya Waislamu, sawa?
Hata Christmas nafikiria tu iko tu.
Sawa, ukikosa uje wapi?
Much. Nimeshukuru ndugu.
Unajua Yesu alikuwa Muislamu?
Sijaelewa hiyo.
Ashhadu
Ashahadu
an la ilaha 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 illa illa Allah.
alla ilaha ilaha illa Allah.
Brother, ni vipi na wewe?
Nashukuru pia wakati ikifika tutakaribia.
Wewe wakati huo unasema wakati ukifika ni anytime. Najua Mwenyezi Mungu saizi vile amekupa nafasi ya kuishi kupumua, ndo wakati umefika. Kuna mtu jana alikata umeme vile tunasema, si ni kweli? Akaondoa. Kwa hivyo leo sio siku yake, kwa sababu wakati haukufika, lakini wewe umefika.
Hukufika.
Kwa hivyo wakati wako wa kuingia msikitini umefanyaje?
Unafika.